Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Embu wamehimizwa kupuuza upinzani na kuunga mkono serikali ya maendeleo. Viongozi hao ambao pia walijumuika na wanawake kutoka kaunti hiyo wameshtumu viongozi wa upinzani kwa kuwadanganya Wakenya kwa maneno matupu licha ya kushindwa kutimiza ahadi walizoweka walipokuwa serikalini awali. Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Kindiki.
Katika mkutano uliounganisha viongozi na kongamano la wanawake wenye idadi ya 3,000 kutoka eneo bunge la Mbeere Kaskazini, wakazi walifahamishwa kuwa hawafai kudanganywa na viongozi waliopoteza nafasi zao za kuhudumu kisha wakajipaka rangi upya kama watetezi wa wananchi bila kutoa suluhu mwafaka.
Kindiki ni fire, si fire.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema siasa za maneno matupu hazina nafasi katika mustakabali wa Kenya, akionya wakazi dhidi ya kuchochewa na viongozi wenye rekodi tata walipokuwa serikalini. Naye waziri wa huduma za umma Geoffrey Ruku akiwahimiza Wakenya kupuuza aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akidai kuwa anajinufaisha kwa siasa za propaganda.
Wacha kuwa na vizingizio. Mvua ikikataa kunyesha hapa kwetu tunasema inaongeanga maneno mingi, nasema ni mawingu. Wewe kazi yako ni ukabila.
Gavana wa Embu aliwakumbusha Wakenya kwamba Rais William Ruto anafanya kazi kwa bidii kutimiza ahadi za kampeni, akiwataka wakazi kuunga mkono miradi inayoendelea badala ya kukumbatia kile alichokiita siasa za kugawa watu.
Kwa sababu tunaelewa faida ya kuwa katika serikali. Tuko na barabara ambazo tunangojea na zinakuja, maji, soko ambazo zimeanza.
Pia wakazi hao wamehimizwa kuunga mkono mgombea wa chama cha UDA Leonard Muthende kwenye uchaguzi mdogo ujao, ikitajwa kuwa nafasi bora ya wananchi kupata uwakilishi thabiti unaolenga maendeleo.
Mnaweza chagulia rais mtu ambaye sio wa chama yake? Mnaweza mchagulia mtu ambaye hawatafanya kazi na huyu waziri Ruku?
Frida Okachi, NTV.